Kusudi lake kubwa ni kuwaleta watu kwa Yesu, kuwaleta watoto kwa Yesu, kumleta mke kwa Yesu, kumleta mume wako kwa Yesu. Hiyo ndio kusudi kuu. Sasa tunaendelea hapa kutokana na kizazi hiki kutokulijua kusudi la Mungu la ndoa, na kwa bahati mbaya sana hata makanisani halijafundishwa ipasavyo kusudi la ndoa. Wengi wamefundishwa kusudi la ndoa ni kuzaliana. Wengi wamefundishwa kusudi la ndoa ni kufurahiana. Kumbe liko kusudi kuu la kuwaleta watu kwa Yesu, la kuwaleta watu kwa Yesu. Na mimi ndio nakuonyesha leo kusudi la Mungu ni kuwaleta watu kwa Yesu. Wakati vivyo hivyo shetani anawaza kusudi hilo la ndoa kulipotosha, yeye ameliweka kinyume, ni kukengeusha watu. Sasa Mungu hataki ukengeushe, anataka uwalete kwa Yesu, uwaonyeshe Mungu, uwaonyeshe utukufu, uwaonyeshe mapenzi ya Mungu kwa jina la Yesu aliye hai. Ndugu yangu msikilizaji unayenisikiliza, kwa bahati mbaya sana sana, nasema ni bahati mbaya, kwa sababu ulimwengu karibia asilimia kubwa umegubikwa na kutokulijua kusudi la ndoa. Wazazi wengi sana wamepeleka watoto wao kwenye miungu. Ndoa nyingi sana wamepelekana jehanamu. Ndoa nyingi sana wameuana. Ndoa nyingi sana wameangamizana. Ndoa nyingi sana wamekwenda kuabudu miungu. Ndoa nyingi sana wamepewa watoto, kwa bahati mbaya sana wamewapeleka jehanamu. Wamewaonyesha waganga wa kienyeji kuwa ni bora. Na kwa bahati mbaya sana watoto wengi wamefundishwa uchawi. Na hivi naongea, ukitazama katika ulimwengu, wachawi ni wengi kuliko wasio wachawi. Wanaopenda uganga na ushirikina ni wengi kuliko wasiopenda kabisa. Wanaopenda mambo ya kidunia na miungu yake ni wengi kuliko ambao wanamtafuta Mungu. Sasa hilo sio kusudi ambalo Mungu aliliumbia. Mungu anashangaa kwa nini kanisa halijafundisha. Mungu anashangaa kwa nini watu wamekimbilia miungu, wamekimbilia miungu. Ukienda kwenye vijiji vingine watu wameatamia miungu tu. Vijiji vingine karibia kijiji kizima ni wachawi, ni wachawi. Yote hiyo ni kutokulijua kusudi la Mungu. Ndio maana usiku na mchana una majirani zako wengi sana. Sio kwamba wanakuwazia mema, wengi wanakuwazia mabaya. Kwa nini? Kwa sababu hawajajua kusudi la Mungu. Hivyo wao wamebeba uchawi, ushirikina, mawazo mabaya kwa ajili hata ya wengine. Ni kwa sababu hawajajua kusudi la Mungu. Wangejua kusudi la Mungu kwamba ni kuletana kwa Yesu, wasingefanya hayo. Hivyo mtumishi wa Mungu, popote ulipo, baba unanisikiliza, yawezekana umepeleka watoto wako kwa waganga wa kienyeji, yawezekana umewapatia uchawi, yawezekana umewapa ushirikina, umewaonyesha makaburi kuwa ndio Mungu wa kutegemewa, na kushauri umewapoteza sana, umewaangamiza sana. Na ndio maana sasa hivi watu wengi wamefungwa na nguvu za makaburi, na nguvu za makabila, na nguvu za miungu. Kwa nini? Kwa sababu baba zao, bibi zao hawakuwaonyesha watoto Mungu aliye hai, Mungu aliye hai. Wewe mwenyewe ni shahidi kwenye ukoo wenu, hamkumwabudu Mungu aliye hai, hamumwabudu Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu babu na bibi waliotangulia hawakuwaonyesha Mungu wa mbinguni, hawakuwaonyesha Kristo, hawakuwaonyesha msalaba, bali waliwaonyesha kwanza makaburi, waliwaonyesha kwanza miungu, waliwaonyesha kwanza mila mbaya zenye upotovu mkubwa ambazo zinasababisha hata kuuana. Leo hii kila mmoja anajihami kwenda kwa mganga wa kienyeji. Yote ni kwa sababu gani? Watu hawajajua kusudi la ndoa. Lakini kama babu zako, bibi zako, shanga zako wangalimjua Mungu, wangalikusimamisha kwa Mungu aliye hai. Sasa kwa sababu ya kujua hilo kusudi, kizazi asilimia kubwa kimeonyeshwa miungu, ambacho jambo ambalo Mungu linamshangaza. Watu wengi wanaiwaza miungu, watu wengi wanaifurahia miungu badala ya Mungu wa mbinguni. Wanaona kumcha Mungu ni upuuzi, wanaona kumcha Mungu ni ushamba, kumbe ndio utukufu wa duniani. Hakuna utukufu wala hakuna furaha duniani kama furaha ya kumcha Mungu. Bwana akubariki na akutie nguvu ndugu yangu. Katika hili somo nitaendelea kufafanulia kusudi la ndoa ili ulijue, kisha uwarejeshe watoto wako, wajukuu wako waje wamuone Mungu. Amen.